Naomba kutangazia Wakenya, kiongozi wetu Kalonzo Musyoka aheshimiwe. Sisi tuko nyuma ya Kalonzo na Kalonzo ni wetu, na sisi Wakamba hatutaki kusikia hii majina ya watermelon sijui nini. Kalonzo aheshimiwe na apewe heshima yake. Kwa hivyo hii kitu nasikia ati oh, Kalonzo hata ama Kalonzo sijui nini, hata Kalonzo tuko nyuma yake, na mahali Kalonzo anaenda tuko hapo, hata kama ni wapi tuko hapo, na hatutaki kusikia maneno mengi. Sisi Wakamba tuko nyuma ya kiongozi wetu. Ile ingine, okay, Kalonzo ni wetu, tunamuogopa sana. Naomba Kalonzo, kama unahama kuna mahali utaenda, hii Masai uiambie vizuri. Kalonzo usijifichie Masai. Masai anaweza kukuona na rungu mbaya sana. Kama Kalonzo unahama kuna mahali unaenda na kuomba, uko unaambia Masai mahali unaenda. Wewe mwenyewe umeita Masai vizuri sana, ikakuwa running mate wako. Kama kuna mahali Kalonzo utaenda, tuko nyuma yako, lakini waambie Masai. Ndio Masai ikuwe nyuma yako. Sababu usipochunga vizuri utagongwa na rungu nyuma. Kwa hivyo nawaomba Wakenya, kiongozi wetu apewe heshima na tunamheshimu, na ndio kiongozi wetu, na mahali anaenda tuko nyuma yake. Na hiyo tumesema na iko hivyo. Na Mungu abariki sana, na tungojee tuende kwa election, very peaceful election, iko very much with all unity. We respect each other as Kenyans. Let love each other. Love your neighbor. After election, you still remain my neighbor. After election, you still remain my colleague. Kwa hivyo wanasiasa wasikuje waanze kutupatia ho ho, wewe ni mbaya, wewe ni wa kabila gani, wewe umetoka sijui wapi, sijui wapi. Mimi kama Yonayona nawatangazia, piga kura, enda nyumbani na unyamaze, na you love your neighbor. Thank you. May God bless you. Asante sana.